Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha jioni ya leo kuwepo hapa kwa shughuli yetu hii ya tuzo za Shirikisho la Miguu Tanzania TFF. Niwashukuru wageni waalikwa wote mliojitokeza leo kuhudhuria hapa katika tukio letu hili. Hili ni tukio letu la kila mwaka ambalo tunalifanya kuwazawadia waliofanya vizuri kwenye msimu wetu uliopita kwenye mashindano yetu mbalimbali ambayo tunawasimamia sisi shirikisho. Hizi zawadi tumekuwa tunazitoa kila mwaka na tumekuwa tunaziboresha zaidi kila mwaka kutokana na hali halisi, lakini pia kutokana na matakwa, lakini pia na maoni mbalimbali tunayopata kutoka kwa wadau wetu. Tutawatunukia watu binafsi waliofanya vizuri, lakini pia vilabu na makundi mbalimbali ambao wamefanya vizuri na kuweza kuongeza chachu na ushindani kwenye mashindano yetu mbalimbali ambayo tunayatayarisha. Mashindano haya mwaka huu tumeyafanya kipindi hiki, kumekuwa na maoni mbalimbali ambayo wadau wamekuwa wanayatoa, mengine yanatija, mengine ilimradi tu yatolewe basi tu. Lakini sisi tunafanya kuangalia na jinsi gani tumeona, na kila muda tunaokwenda tunaboresha zaidi. Kipindi hiki kabla ya msimu wa ligi kufunguliwa, tumeona ndio muda mwafaka wa kufanya. Ni mwaka jana tu tulifanya wakati wa fainali ya kombe ya FA, tukidhani kwamba tunaweza tukawapata uwakilishi mzuri kwa wale ambao wameshindanishwa na walioshinda, lakini kipindi kile kina changamoto zake. Ligi inaisha, timu za taifa zinaitwa, na ligi nyingine pia mashindano yetu mbalimbali itakuwa hatujamaliza. Lakini tumeona hiki ni kipindi mwafaka kwa sababu ni siku chache tu tunakwenda kuzindua msimu wetu rasmi unaofuata, na tumeona kipindi hiki angalau tunaweza tukawapata wale ambao tunawahitaji, lakini na magrupu mbalimbali ambayo tunawahitaji. Kwa hiyo tumeona kwamba tukifanya kipindi hiki hakutakuwa na changamoto zozote, lakini pia haitatuzuia kubadilisha. Tutabadilisha kwa sababu bado tuko ndani ya muda. Ukiangalia za kafu zinafanyika Disemba, wakati tayari msimu ushaanza na mashindano mengine yanaendelea, lakini kwa sababu ndio muda ambao umekuwa mwafaka, kafu wameuona, na sisi tutakwenda mpaka tutakapoona muda mzuri zaidi ambao unatusaidia kuweza kuwapata washirika wengi wale ambao wanapata tunzo. Na tuzo zetu tutakuwa tunaziboresha mara kwa mara. Wametaja waongozaji sherehe yetu hii kwamba kuna tuzo za aina tatu sijui tano, lakini ni matarajio yetu kufikiria pia kuweka tunzo nyingine. Tunapoboresha viwanja vyetu, lakini na mifumo ya uendeshaji tunaibadilisha, tunapeleka zaidi usimamizi na kusimamia michezo kwa mwenyeji. Msimu ujao tutashindanisha klabu ambayo washabiki wake wanaingia wengi zaidi uwanjani, lakini pia ambao wanaingiza mapato. Mnaona kuna orodha imetoka, ukiondoa timu zetu hizi ambazo zina mvuto mkubwa zaidi za Simba na Yanga, Ukiangalia wenzetu wale wa Kigoma na Tabora wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunataka tuangalie jinsi gani pia ya kuweza kutoa angalau tunzo kwa washabiki wa mji au mkoa ambao wamefanya vizuri kwa kuingia uwanjani, lakini pia na kuchangia mapato kwa ajili yao wenyewe, lakini pia shirikisho na bodi ya ligi pamoja na mapato ya serikali. Hii tunataka tufanye hivyo kwa sababu kumekuwa na upungufu mno wa watu kuingia viwanjani kwa sababu mbalimbali, lakini sisi tunahisi wala sio sababu hizo wanazozungumza kwamba mechi zinaonyeshwa live, ni basi tu imepungua hamasa. Kwa hiyo sisi kama shirikisho msimu huu unaokuja tunarudisha kila kitu, kusimamia masuala ya mpaka mapato ya mlangoni tunarudisha kwa vilabu vyenyewe vitasimamia, sisi tunajitoa kwenye suala hilo. Kwa hiyo tutaweka pia tunzo kwa ajili ya mashabiki bora na walioingia uwanjani wengi zaidi, na tutaendelea kuboresha kuangalia maeneo mengi ambayo yatatusaidia kuweza kuiweka Tanzania juu kwenye mpira. Yamefanyika makubwa, tunabadilisha viwanja vyetu kama mnavyoona. Hata leo kuna meneja atapewa ambaye ameshinda tunzo ya kutunza kiwanja chake. Kwa hiyo tutakwenda kwenye vitu vingi ambavyo tutavikusanya pamoja kuhakikisha kwamba mchezo wetu huu tunaufanya unakuwa katika taratibu nzuri zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa jitihada ambazo umezifanya, mbali ya kwamba ulikuwa Dodoma, umeweza kujitahidi kuwahi tukio hili. Tunakushukuru sana. Leo sherehe zetu bahati mbaya zilikaa na tulishindwa kuziahirisha siku ambayo kulikuwa na tukio kubwa la kihistoria katika nchi yetu ambalo lilifanyika kule Dodoma, na katibu mkuu alikuwepo kule. Wakati nawasiliana naye bado mama alikuwa anaendelea kuhutubia, lakini amejitahidi amefika hapa, na wengine wanaokuja kwa treni wataingia usiku, tusingeweza kuwasubiri. Tuliona tukio letu tuendelee kama kawaida, kwa sababu tayari na wenzetu wa Azam wamejipanga kuweza kulionyesha live. Lakini Mwenyezi Mungu akusaidia, umefika, karibu sana, na tunakukaribisha uweze kuja hapa mbele kutufungulia shughuli yetu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.